Tusiishie hapo, niwaombe tuendelee kushirikiana, tuendelee kuhimizana, tuendelee kukosoana kwa upendo na amani kabisa, ili malengo yetu ya kusukuma gurudumu hili la maendeleo mbele yaweze kukamilika. Mzidi kutushauri, mzidi kusema kero za wananchi, lakini muisaidie serikali katika kuhakikisha kwamba changamoto za wananchi katika maeneo yenu zinatatuliwa kuanzia kwenu kwanza. Ninatamani nikifika kwenye kata yoyote nikute mheshimiwa diwani ana majibu ya kila changamoto ambayo ipo, na kama hana majibu basi awe ameshafanya utaratibu wa kuwasilisha serikalini au kwenye halmashauri yake ili kutafuta utatuzi wa kero za wananchi. Si jambo jema mimi kwenda kuwatembelea wazee wa Ndagoni au kwenda Jibondo nikakuta kuna matatizo ambayo hayajawahi kufikiriwa wala kufanyiwa ufumbuzi. Kama serikali tunajua kuna mheshimiwa diwani katika eneo hilo, hatufurahishi sana, japo haitokei mara nyingi, lakini niwaombe sasa muendelee kuchukua changamoto za wananchi, muendelee kuzitatua na zinazowashinda mzilete tusaidiane, zikinishinda na mimi nitazipeleka kwa wakubwa zaidi yangu tuweze kusaidiana. Lakini mbali na hilo, nizidi kuwaomba waheshimiwa madiwani mkisaidie Chama cha Mapinduzi. Tuko na mwenyekiti wetu hapa anatutizama, lakini ndani ya moyo wake sio anawaza nini jahazi la chama chake linapoenda. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, tuna uchaguzi mkuu unakuja huko mbele. Basi na ninyi mwe chachu katika kuhakikisha kwamba jinsi mlivyo mnarudi wote 2025, labda kwa ambaye hataki anataka kustaafu. Maana mama yangu Arafa ananiambia yeye atastaafu, basi kama hataki sawa, lakini kwa wanaotaka basi turudi wote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwasisitize tuendelee kufanya ziara mbalimbali, tuendelee kukisaidia chama, tuendelee kukijenga chama, tusichafue baraza hili la madiwani 2025, tuendelee kuwa kunguru wote wa Zanzibar. Akitaka kuingia kunguru mwingine tusimpe nafasi. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, nimesimama kutoa salamu za serikali hapa baada ya kuwashukuru madiwani na kuwaomba msaada wao na mchango wao. Basi nizidi kutoa maelekezo machache kwa baadhi ya wakuu wa idara pamoja na halmashauri ya wilaya ya Mafia. Serikali imetoa maelekezo juu ya bei elekezi ya sukari. Nimshukuru sana afisa biashara chini ya mkurugenzi wa halmashauri kwa jinsi ambavyo wameweza kusaidia kuteremshwa kwa bei za bidhaa tangu tulipofanikiwa kuondoa double FAD hapa Mafia. Nimeletea jedwali ofisini kwangu na limeonyesha kwamba baadhi ya bidhaa zimeshuka, japo si kwa kiwango kikubwa, hata shilingi 200, 500, lakini angalau zimeshuka kiasi. Tuna changamoto ya bei ya sukari, na hii changamoto sio ya Mafia peke yake, ni changamoto ya nchi nzima. Ndio maana serikali ikaamua kutoa maelekezo ya kwamba bei ya sukari kwa kilo nchini Tanzania itauzwa kati ya shilingi 200, 2700 mpaka 3200. Mafia sukari inauzwa shilingi 4000 na, lakini hii ni sehemu ya Tanzania. Tunafahamu changamoto ambazo tunazipata za usafiri, lakini kabla hatujaziaddress changamoto hizi kwenye mamlaka, ni lazima tutekeleze takwa hili la sukari kuuzwa kati ya 2700 mpaka 3200. Kwa hiyo nimtake afisa biashara aanze kufanya survey na kupita kuangalia bei za bidhaa madukani na kuhakikisha kwamba bei ya sukari inateremka. Kwa hapa Mafia tunaweza tukafunga macho angalau 3500, na kama haiwezekani, tuko tayari, ofisi yangu iko tayari kukaa na wafanyabiashara na kujadili kuona namna gani iliyo bora, aidha ya kuweza kupata punguzo la kodi au ya kuondolewa kodi kabisa kwa kipindi hiki cha mpito, lakini kuhakikisha kwamba sukari inafika kwenye bei elekezi kama tulivyoagizwa. Niko tayari kukaa na wafanyabiashara. Atakapotokea mfanyabiashara mkubwa anayeweza kuingiza sukari ya kutosha, tutampunguzia kodi au tutaiondoa ili kuweza kunusuru maisha ya watu wa hapa sawa sawa na maelekezo ya serikali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la tatu ambalo nataka niseme na naweza ikawa la mwisho, nizidi kuwaomba sasa ni juu ya swala la maadili. Tumekuwa tukiimba.
Tumekuwa tukiimba wimbo huu wa maadili kwa muda mrefu, na kati ya jambo ambalo nilifanya mwanzoni kabisa nilipofika Mafia ni kukaa na wazee wa Mafia na kuongea nao juu ya swala zima la maadili na mienendo ya jamii yetu. Tuna changamoto kubwa ya kukosekana kwa maadili, inaanzia kwa wazazi mpaka kwa watoto, inaanzia kwa watumishi wa umma mpaka kwa raia wa kawaida mtaani.